Bwana, ni kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea dabi ya Kariakoo. Ni dabi ambayo inakutanisha miamba ya soka kutoka Tanzania bara, ambapo ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika michuano ya Muungano Cup. Finali inapigwa tu ni kesho tarehe 29 ya mwezi huu 2026. Yes, Djigui Diarra amerejea kama kawaida, tulimshuhudia kwenye nusu finali dhidi ya Azam FC, namna ambavyo walicheza na kushinda bao 2-0, kumradhi, bao 2-1. Leo ameanza Djigui Diarra, yes, lakini pia Ibrahim Abdullah Bacca atakuwepo kama kawaida. Frank Assinki naye pia atakuwepo katika majukumu yake, na huyo ni badala ya Dickson Job ambaye kwa mujibu wa taarifa za madaktari kwamba atarejea uwanjani mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo Frank Assinki anasimama pale na Ibrahim Abdullah Bacca, huku Mohamed Hussein akiwa ni fullback namba 3, yani akicheza kama beki ya kushoto kama kawaida. Shadrack Boka atasubiria, huku Mohamed Hussein akistand kwenye nafasi yake. Ubora mkubwa sana huyu, amekuwa na kiwango bora na mechi zenye pressure amekuwa akizimudu. Yao kwa Satora akisimama pia kama fullback ya kulia kwa maana ya namba 2, akianza badala ya Israel Patrick Mwenda. Kumbukwe alikuwa majeruhi takriban msimu mzima, lakini time hii yuko vizuri na amerejea tena, huku Duke Oga Abuya kama kawaida jenerali huyu ataanza katika kikosi hicho namba 3 hiyo, I mean kwamba namba 6 ya kujimaliza, namba 6 ya ukweli kabisa, ambaye atasimama katika nafasi yake hiyo kama kawaida kuweza kutekeleza na kutimiza majukumu yake. Duke Oga Abuya atakuwa na Mudathir Yahya Bas. Watu watajiuliza kwa nini Mudathir Yahya Bas ameanza na alipewa adhabu ya mechi 3. Ikumbuke kwamba hili ni kombe la Muungano ambapo linaratibiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar. Kwa hiyo adhabu alipewa na TFF na bodi ya masaa 72 ya Tanzania bara, sio visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kule anacheza kwa sababu ni muungano. Huku Maxi Mpia Nzengeli naye pia atakuwemo katika kikosi cha kwanza cha Pedro Gonçalves, kama kawaida naye pia ataililuka, huku Pacome Peodoh Zouzoua kama kawaida naye pia atakuwepo kutimiza majukumu yake kama winga ya kushoto. Yes, Pacome Peodoh Zouzoua kiwango bora sana katika majukumu yake, huku tusisahau master class assistant, mzao assisting Starboy Allan Okello kutoka huko Uganda, nyota wa zamani wa Vipers atarejea kama kawaida yake na nafasi yake namba 10 kuweza kutekeleza majukumu yake. Starboy Allan Okello, kiwango bora, uwezo madhubuti na kazi kweli kweli, atakuwa hapo. Ukija kuangalia Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme, naye pia atakuwepo katika kikosi cha kwanza cha The Green Yellow Army, jeshi la njano na kijani. Atakuwepo katika kikosi cha kwanza kuhakikisha mambo yanakaa at the point of markers. Itakuwa kazi kweli kweli Young Africans wakiifanya. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube atakuwa striker pale. Ukiangalia mfumo wa Pedro Gonçalves ni 4-2-3-1, maana kwamba mabeki wa nne, viungo wa chini wawili Duke Abuya na Mudathir Yahya Bas, viungo watatu wa juu ambapo ni Max Nzengeli, Allan Okello na Pacome Peodoh Zouzoua, huku striker mmoja akitumika ambaye ni Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme. Lakini taarifa njema ndo kama ambavyo mnaziona ni kurejea kwa Djigui Diarra, screen protector, golikipa mwenye kiwango bora zaidi. Dabi zote kuna amekuwa mwokozi na mkombozi. Nakumbuka 1v1 ya Christian Leonel Ateba Mbida alivyoicheza. Kwa hiyo Ni habari njema na kikosi fulu mukoko full house.